Yes, bana anaripoti kutoka makao makuu ya Crown Media, Crown HQ, na unayemuona mbele anaitwa Tony 16 16 namba, presenter kutokea hapa Crown Media, kutokea The Throne inaitwa, au sio?
Mm.
Hivi kwa nini kipindi chenu mlionaga kiitwe The Throne?
The Throne. Kwa sababu sisi tuko falmeni hapa. So kwa watu ambao wanafuatilia familia za kifalme, kwa kuna majina ya karibia kila kitu. Unajua watu wa protocol sana. Ukifuatilia kipindi kinaitwa Kasri. Kasri mara nyingi waga ndio lile jumba ambalo wanakaa mfalme, si ndio? Wanaita kasri. Yeah. Kwa hiyo kiti ambacho huwa anakalia mfalme akiwepo kwenye kasri, waga anakaa kiti tofauti na watu wote kama umefuatilia. Na malkia wake waga anakuwa pembeni sometimes. So kile kiti ambacho anakalia mfalme kinaitwa throne. Kile kiti kinaitwa throne. Yeah. Ndio maana sisi tunajiita The Throne aka kiti cha enzi cha burudani. So yeah, ile throne sasa ile yenyewe ndio kipindi chetu. Kwa hiyo ukija ufalmeni kwenye ile kasri unakutana na kiti cha burudani cha enzi, the throne, ndo tunakikalia sisi sasa wafalme wa burudani. Yeah.
Tony 16 ni mchambuzi.
Naweza nikasema by nature ukiwa ni mtu ambaye upo deep kwenye kitu unafanya, especially kwenye mambo ya media, hauwezi ukaongea au ukafanya kitu bila kukichambua, kukiflip like the sides huku na huku ili uweze kukijua. Ndio research automatic. Kabla sijatoa taarifa ya Burna Boy, si ndio? Au kabla sijatoa taarifa ya Joh Makini, lazima nifanye research. Kwa hiyo nikifanya research maana yake nakuwa na informations nyingi sana, nakuwa nimeichambua ile issue ambayo nataka niongelee. So automatic naweza kusema ni mchambuzi, lakini inategemea sasa kwenye engo ipi unajitanabaisha kwa watu kwamba yo mimi ni mchambuzi, au unakuwa na knowledge unajifeed mwenyewe, ikitokea unatakiwa kushare na watu unashare. So automatic naweza nikasema ni wachambuzi tu watu wote ambao wanafanya hizi kazi.
Okay.
Yeah.
So mara nyingi unapenda sana kuchambua kazi za wasanii zikitoka au unachambua lifestyle za wasanii?
So the future is internet. Kuna wakubwa kama unafuatilia hata wakubwa walio invest kwenye media muda mrefu wanasema kabisa itafika time mainstream media, radio na nini zitakuwa hazina issue kwa sababu dunia inakuwa kiganjani zaidi, watu wanapenda vitu express, unajua zile mitandao na nini. So kwa yeyote yule ambaye anataka kwenda sawa na dunia lazima ajitafutie nafasi yake, ajue namna gani anaweza akajiattach na hayo mabadiliko ili awepo kwenye mfumo. So mi najaribu kuswitch na kwenda na mabadiliko ya sasa. Siwezi kuchambua kila kitu, ila mi naongea kwa kile ambacho na feel. Yaani mimi naweza nikakaa siku nzima, siku mbili sijachambua chochote. Umeelewa? Yeah. Kwa sababu napenda kuongea kitu ninachokijua na nachokifeel. Unajua ukifeel kitu inakuwa ni rahisi hata kukiongelea, kukichimba, kukidig na kuwa na informations nyingi. So mi nachambua zaidi mziki, natamani kusikiliza mziki wa msanii, kujua deep down alikuwa anaandika kitu gani, alikuwa anajaribu kusema nini kutokana na mazingira tuliopo, labda kurelate na vitu ambavyo vimewahi kutokea kwake au kwenye industry. Yeah, najaribu tu kuichapilisha akili yangu kwa uelewa wangu mdogo, kujaribu kumfungulia yule shabiki ambaye na yeye akitumia knowledge alionayo plus yangu, basi anakuwa anauelewa sana wimbo wa msanii.
Okay.
Yeah, lakini nikiongea kitu nje ya kufanya reaction ya wimbo, kuchambua, basi ujue hicho kitu nimefeel na nakuwa nakijua, na kwa sababu freedom of expression, freedom of speech, hakuna mtu ananipangia, situkani, sivunji sheria. Mi naongea tu.
Okay. Hebu naomba nipe uchambuzi kidogo hapa Tony.
Yeah.
Kwa upande wako wewe, unaelewa kuna tofauti gani kati ya Cristiano Ronaldo na Messi?
So mi sio mtu wa football sana kama Hans Raphael au Jemedari Said, ila utofauti wa Messi na Ronaldo naweza nikasema ni utofauti uliopo kati ya Alikiba na Diamond.
Ndio.
Lionel Messi najaribu kufuatilia mimi baadhi ya vitu vyake, nimekuja kugundua pia hata wakiwa kambini kaka, wanafanya mazoezi ile timu ya taifa na nini, yule manager wa mazoezi Anaweza akawainua wengine wakina Pedro, wakina nani, wakafanya mazoezi, afu Messi anamwacha anafanya mambo yake, labda anaangalia review ya match ya ile timu ambayo anaenda kukutana nayo. Sio mtu ambaye unakutana naye sana gym, labda kutafuta fiziki kama wakina wachezaji wengine na nini, kama ambavyo unaona wakina Cristiano na vitu kama hivyo. Ni jamaa ambaye yuko talented, na from what I know watu kama Messi hawawezi wakapatikana kila generation na hauwezi ukamtengeneza Messi mwingine. Yeah, I think watu kama wale huwaga ni vizazi ambavyo Mungu anabariki tu kwenye generation fulani vinatokea. Messi mimi namfananisha na mtu kama Gaucho, si ndio, Ronaldinho na alivyokuwa anafanya, huwezi ukamtengeneza mtu kama yule, it's God given. Yani vitu vinakuwa tu, yani vinatokea. So baada ya yeye I think namuona Messi, yeah, ni mtu tofauti, mtu ambaye yuko gifted, mtu ambaye amebarikiwa kile ambacho anakifanya, Mungu amempa uwezo wa kukifanya bora bila kuki polish, bila kukifanya chochote, is automatic talented.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba
Ronaldo ana talent of course, lakini haitoshi kivile, sio talented, haiko gifted, sio rare species. Unajua nikisema hii species ya mino it's rare kuitafuta. No, wakina Ronaldo watu wenye uwezo kama wake wapo wengi, lakini yeye aliona anakuwaje tofauti, afanye jitihada ya kujipa kile kiwao factor cha kuwa tofauti na wengine, kwamba akiwa pale ukimpa mpira na nafasi ya goli ya kuacha, akiwa upande wa kushoto wa kulia, yeye atageuka kwa sababu anafanya mazoezi, anapambania jambo lake ili aendelee kuwa bora. So nadhani mmoja ni gifted sana, mwingine ni juhudi plus talent kwa mbali.
Twende tu in short, nani GOAT?
Wote maGOAT. GOAT mi waga na definition tofauti ujue na watu wengi. Unajua ukisema greatest of all time, GOAT. GOAT ina definition ya mtu aliyefanikiwa, si ndio? Aliyefanikiwa.
Sasa tunaongelea kwenye football, yani kwenye upande wa football.
Sasa
Achana na mafanikio nje ya football.
Nikisema GOAT ndo najaribu kuidefine.
Ndio. Kwenye football lakini.
Yeah. Kwa sababu GOAT wa football namna ambavyo iko defined na GOAT wa music au GOAT wa habari au ni nini, si ni kwamba huyu ni mtu mbaya kwenye engo yake, si ndio hivyo?
Mbaya zaidi ya mwingine. Na rekodi ziko wazi.
Kwenye engo yake. Kwenye engo yake, si ndio?
Lakini wote rekodi ni moja kwenye game, wote wanacheza mpira. So rekodi yao lazima iwe sawa. Huyu ana mabao mengi, huyu
Haiwezi kawa sawa, yani haiwezi kawa record sawa Yani haiwezi kawa record sawa ikiwa watu hata wana umri tofauti, eti mwanangu hawajazaliwa tarehe 1, saa 1, dakika 1, sekunde 1.
na atakayeshinda ndo GOAT sasa.
So the fact ya kwamba kila mtu kazaliwa muda wake, umenielewa, time yake na ana jina lake tofauti na mwingine, maanake hatuwezi kuwa sawa.
Kwa hiyo hapo umegusia kwamba unawafananisha Messi na Ronaldo kama Diamond na Alikiba. Hapo unanimaanishia Alikiba ni nani na Diamond ni nani?
Hata usiko wazi.
Alikiba
Yani Alikiba ni Messi. Umenielewa?
Diamond?
Diamond ni Ronaldo.
Okay.
Umenielewa sijui? Si ndio iko hivyo? Iko wazi. Yani Diamond ana talent ya muziki.
Sawa.
Umenielewa? Lakini yeye ana jitihada zake nyingine kwa sababu anaamini talent yake haitoshi. Diamond hana talent noma, haishtui. So unajua hilo? Yeah, ni tofauti kabisa na ukisikia labda talent ya Alikiba, umenielewa? Wote wana talent lakini unajua kuna magepe yanazidiana. Alikiba naweza nikasema kama Messi. Nimekwambia Messi kuna time wachezaji wenzao wanaenda kufanya mazoezi, yeye anaangalia ni review ya match ya hiyo timu anaenda kupambana nayo. Kwa hiyo naweza nikamchukulia kama Alikiba. Alikiba kuna time wasanii wengine wanaweza kuwa na pressure labda kufanya vitu waweze ku keep up na watu wao, mashabiki na nini, ile kwa sababu anaamini mimi sina talent na kula zangu pause 3 years, no releasing, no art, lakini I know I'll come back strong na vitu vitakuwa noma kwa sababu anajua mimi na sauti na nini, na kweli anavyo, si ndio? Diamond anavyo pia hivyo, lakini Diamond by time ametoka alikutana na vitu vingi kama unakumbuka. Media kumbania, unajua zile, unajua kuna watu watamani wote muweze kukaa sit sawa. Kuna namna wanataka wewe uendelee kuwa hapo, wenyewe wawe pale na nini. Kwa kujaribu kuonesha misingi watu wanakutreat tofauti. Sasa lazima uwe tayari kukubali hizo outcomes zitakavyokuwa. So moja ya namna ambayo nadhani Diamond unaambiwa what doesn't kill you makes you strong. Kisichokuua kinakukomaza kiaskari. So I think zile Challenge ambazo alikuwa anakutana nazo Diamond wakati anakuwa anajaribu kuonesha misingi yake, media kumkazia na nini, zilimfanya awe strong na kugundua kwamba so talent yangu haitoshi, kwa sababu kama talent inatosha wanaweza wakanizima muda wowote kama ambavyo wanafanya. So what do I do now to survive? Inabidi niweke jitihada nje ya talent yangu, inabidi niwekeze huko kwenye social biz, nje ya social biz inabidi niwekeze system fulani, nifanye nini ili nionekane na kitu extra, washindwe au wawe wanakutana na ukakasi kunibania baadhi ya sehemu. Unajua kuna Meek Mill, kuna wimbo mmoja nimesahau jina exactly, lakini nakumbuka line alisema there is a level you don't need competition. Yani kuna sehemu ukifika hakuna majungu, hakuna competition, umeelewa? So I think yeye amefika hiyo level, na hiyo level alifika kwa sababu aliamini lazima awe na jitihada nje ya talent.
Kwa hiyo Diamond alipofika sasa hivi hana tena competition.
No, nimesema level of denial. Yani tumetolea mfano wa Meek Mill kwamba there's a level you don't need competition.
Sawa.
Kwamba Diamond alitaka kujitengeneza ili afikie level ambayo like hakuwa na denial kwamba hata media ikinibania
Sio na ninaweza kujipambania mwenyewe.
sio naweza watu wanipambanie kwa sababu tayari nimesha wa prove kwamba mimi ni nani. So ndo alichokifanya yeye Diamond. Of course alipofika no denial bro, you can't deny him. Utamdeny wapi Diamond? Kwenye kumpigia ngoma zake sana media kaka. Umeelewa sijui?
Hivi
Utamdeny kumpa show, ana retro tour. Utamdeny nini? Kutokumpa collab, ana walebo wasanii wake.
Ulipogusia hapo hiyo retro tour bwana, umenipa tena swali lingine. Hivi unaona kweli retro tour inafanyika kwa viwango ambavyo msanii kama Diamond Platnumz anafaa kufanya?
Retro tour? Kwa sababu ya mimi sikuwepo deep kwenye kamati, labda mipango yao walikuwa wana target kitu gani na wana achieve kitu gani. Unajua kila watu wanakuwa na mipango yao binafsi.
Ndiyo.
Umeelewa? Na hiyo assessment mara nyingi waga wanaifanya baada ya jambo kwamba tutaka tu achieve kitu fulani, tuangalie baada ya kukifanya tumefikia pale, hatujafikia. So mi kwa kile ninachokiona, mi naona vitu viko vizuri kabisa. Napenda sana namna ambavyo stage inavyotengenezwa, the set bro crazy kabisa, ni kibongo bongo, ni vitu noma kabisa, vitu vikubwa. Mara ya kwanza it was more of yeye, kama unafuatilia ile show yake ya kwanza ya retro na nini, aliperform sana yeye. Ilikuwa ni ukakasi kidogo, kwa nini yeye, umenielewa, kama anasema retro. Unajua retro manake retro ni kama flashback, we take you back from where we started to where we are, tulikoanzia hadi tulipo.
Ndio.
Sasa ingekuwa haina maana kama angekuwa anafanya yeye peke yake, kwa sababu alipoanzia alikuwa anashirikiana na watu hadi hapa hajafika peke yake. So kuona anatoa mashavu kwa watu kama kina Jinako, watu kama kina Stamina, I mean wasanii tu wengine nje ya yeye kupanda kwenye ile stage, watu kama kina Tidi wana perform. Nadhani hao ndo maendeleo, ndo vitu ambavyo mimi natamani kuona. So I wish kama inaendelea, tuwaone wasanii wengine pia wakipewa nafasi, kwa sababu ana nafasi kubwa. Kwa hiyo kutoa nafasi yeye kwa wasanii wengine kupitia ile stage, aenda kutengeneza endorsement pia kwa wasanii anaowapa hizo nafasi, unajua. So mimi naona ni kitu kizuri, aendelee kutoa nafasi kwa watu wengine. Retro kwa nilivyoifuatilia bango lake la kwanza inaenda hadi nje ya Tanzania, eh?
Okay.
Si ndio?
Yeah.
Ulifuatilia lakini ile list ya same.
Yes. Ndio.
Yeah, inaenda hadi nje ya Tanzania. So I wish to so let's lift up each other, like kila mtu muinue mwingine kutokana na nafasi yake. So I wish kama ambavyo anatoa nafasi kwa wasanii hao wa Bongo ndani kwa kwenda kumsupport Mbeya, Arusha, wapi, nitafurahi nikiona labda Retro Tour inaenda nje ya nchi tena mbali kabisa, pengine hata nje ya bara la Afrika. Alafu naona kuna mashavu yametolewa, ambebe hata Divoice basi.
Yes.
Umeelewa? Yeah, hata Divoice tu aende akamuuze huko. Nitafurahi zaidi kuona hata akimbeba msanii wa nje ya cycle yake ya WCB, kwa sababu huko ndo tunavokuzana, umeelewa? Sijui. Yeah, wasanii wenzetu huko Nigeria nini wakipata nafasi mtu aenda na wengine na wengine ndio kufungua milango na vitu vinakuwa. So mimi napenda kila ninachokiona kwenye
Okay, kwa kumalizia ulisikiliza ngoma ya Diamond na Alikiba ya AI?
Ile mwana ile bwana mimi nakutana nayo clip mitandaoni, lakini kila nikikutana na clip na sahau kubofya ile ku unmute ili nisikie sauti na kuwa nafanya mambo mengine sijaisikia, ila nimeona watu wakiongelea sana. Yeah. Sijafanikiwa kuisikia, nitaitafuta. Ni wimbo gani unaitwaje?
No, ndo hivyo. Unaita tu Diamond featuring Alikiba featuring Diamond Platnumz.
Nitautafuta.
Najua TikTok si ukosi. Yeah.
Sasa wewe hujapata shauku ya kusikiliza?
Ah, sababu sinajua sio kweli. Yeah, ndio maana sijapata hiyo.
Okay, lakini unatamani wewe kuona mabosi wa
By the way, unajua mimi hii wiki imekuwa busy sana upande wangu kiukweli. We Mino tumekutana juzi pia. Nipo sana busy na hii tamasha la miaka 30 ya Bongo Flava ya Wakongwe.
Ya Bongo Flava, okay.
Unajua mimi natamani sana kuwepo kwenye kila sehemu ambapo kuna historia nzuri.
Yes.
So I'm trying my best kupush kwa namna ambayo naweza kutokana na station yangu na kuwasaidia wakubwa pale ambapo naweza kutoa mchango wangu ili at least na mimi kesho kutwa tukiongelea miaka 30 ya Bongo Flava basi na jina la Tony 16 likitajwa mtu asione kama vipi.
Yes. Ndio.
Nadhani wewe utashangaa kwa sababu mimi niko pale, yeye na support, tunafanya vitu kibao.
Yes.
Kwa hiyo nimejikuta na kuwa busy sana, sijasikiliza tracks zilizotoka. Trust me, leo natamani nikirudi nyumbani jioni nikasikiliza wimbo wa Ibra na Zuchu, sijausikia bado.
Yes.
Natamani nikasikiliza wimbo wa Mbosso na Jux, sijausikia bado. So ndio maana hata huo wa Alikiba na Diamond wa AI sijausikia, lakini no hard feelings. So kwamba eti so na vimba, no, sijapata hiyo nafasi, nilikuwa busy na Samakiba na nini, tulikuwa na vitu kibao.
Yes.
Ila leo naisikiliza na sijaongea chochote for 5 days kwa sababu ilikuwa tight na vitu fulani.
Yes.
So I think nitaanza na hizo kuongelea.
Sawa sawa. La mwisho, ikawaje tena kaka ukatuambia kwamba Diamond alikopi idea ya Komasava kwa Alikiba?
Mimi nilisema wapi amekopi?
Sisi ndo tumeona huko wanakukaanga mitandaoni huko kwamba
Wewe Mino ni mwandishi. Ulisikia nimesema sema amekopi?
kwenye kipindi Crown niliwahi kusikia kusema kwamba ni kama Diamond ame idea yani kama ulisemaje?
Amekopi? No.
Labda mimi nilielewa tu.
Kama ulisikia tofauti, interview ipo The Throne Crown Media. Nilisema watu wenye akili kubwa mara nyingi wana tabia za kufikiria vitu vinavyofanana.
Sawa.
Watu wenye akili kubwa. Kwa nikasema kama una akili ya kufikiria kitu kizuri ambacho unaona kina click na kinaweza kaleta kitu tofauti kwenye jamii, ukikiwaza leo kifanye, kwa sababu muda wewe unakiwaza kuna wengine kama wewe mia au buku, sio duniani, hapa hapa Tanzania, tena hapa hapa Dar unakuta wamewaza exactly idea uliyoiwaza.
Sawa sawa.
Hasa mshindi mara nyingi huwaga ni yule ambaye anaifanyia kazi idea yake au wazo lake kwa wakati.
Yes.
Ukichelewa ndio zitabaki da, unaona Mino ameshafanya, afu da na mimi nilikuwa na idea kutokewe mara moja.
Ishawahi kutokea. Na mara nyingi.
Ndo nikasema kwa mfano Mbosso, nilitolea mfano Mbosso, nikasema unaweza kukuta kuna msanii alikuwa na idea yake ya DJ karekodi labda miaka huko kaiweka ndani, akawa anatoa target yangu labda Disemba, ule muda wa mapati ndo nitoe, lakini Mbosso katoa mwezi wa 6.
Yes.
Kwa nikamwambia kama ulikuwa na hiyo ngoma manake na kilichokufelisha sio kwa sababu Mbosso kakuiga, kwa sababu wote mnawaza vitu sawa, wote mna akili nzuri, wote mnawaza vitu positive.
Umefeli. Yes.
Kwa nikasema hapo hapo pia Alikiba aliwahi kufeli, naye alikuwa na idea ambayo ina theme ya salamu kama wimbo wa Diamond wa Komasava, kwa sababu ni watu ambao wana akili kubwa, ni watu noma, walifikiria vitu sawa.
Yes.
So Alikiba alikuwa na hiyo idea, mimi naijua, alirekodi wakati anarekodi wimbo wa Mahaba way back kabla hajatoa hata Diamond hiyo Komasava. So hiyo nilijua kipindi gani najua baada ya Alikiba, I mean Diamond kutoa Komasava. Baada ya kutoa Komasava nikapita kwenye chobingo langu fulani nikakutana na Team Kings. Wanaona da idea yetu imekufa kwa sababu na sisi tulikuwa na kazi ambayo inafanana na theme kama hizi, lakini mwana amepata idea, ameifanya, amerelease before sisi.
Imeondoka.
Na kilichokuwa ni kimewakata maini zaidi Kings, wimbo ule unaitwa Salamu Alaikum.
Okay.
Yeah, wa Alikiba. Na mimi naweza kautoa siku moja akani prove right, watu wakasikia.
Yes.
Ila kwa status yake siamini kama anaweza kautoa kwa sababu ya kutoa hizo sinofahamu, ameiga na nini.
Amekopi.
Ule Salamu Alaikum kwenye video alikuwa ameshaishoot, kuna scene wamevaa kanzu. Sasa wanapeana salamu alaikum.
Yes.
Ukirudi kwenye teaser ya kwanza ya Komasava ya Diamond, alikuwa ameshoot clip wamevaa kanzu na kina Mose Iyobo kama unakumbuka.
Yes, nakumbuka.
Sasa ile clip ndio ilowakata maini zaidi Kings, wakaona tunaonekana tumeiga bwana, lakini hatujaiga, ni idea zimegongana.
Yes.
Kwa wakaona waiweke pending.
Apige chini. Okay.
Ndio maana mimi siku ile nikatolea mfano kwamba Alikiba pia naye alifeli kwenye ile, alikuwa na idea, lakini end of the day Diamond naye akawa na idea kama ile akautoa.
Akawahi. Okay.
So ni vile tu watu miemko nadhani kwa sababu wanaamini labda Alikiba hawezi kuwaza kitu ambacho anakiwaza Diamond, au wanaamini labda Diamond hawezi kuwaza kitu ambacho anakiwaza.
Anakiwaza Alikiba.
Nitakupa mfano mwingine. Unajua wimbo wa Alikiba na Billnass Fallen Angel?
Kama management ya Alikiba ingemsikiliza Alikiba, basi Alikiba asinge release video ya Fallen Angel. Kwa nini unajua? Alikuwa amesha shoot video kitambo. Tena alikuwa ameshoot South Africa. Imewekwa ndani na subiri muda wake aitoe. Genius Genie na Jay Melody wakatoa wimbo unaitwa Far Away. Unajua? Kuna scene, kuna shot Genius amesimama kwenye ukuta kama kuna giza alafu kuna mwanga umempiga hivi wa duara yupo ukutani. Na kurudisha nyuma, nenda kwenye video ya Alikiba pia. Fallen Angel iko na Billnass. Kuna scene Alikiba amesimama ukutani kama kuna black alafu kuna mwanga umempiga. Unajua ile? Ile scene Alikiba alivyoiona kwenye video ya Genius akasema no, siwezi kutoa, itaonekana kama nimeiga. Ila kitaalam Alikiba video yake alikuwa tayari ameshaishoot. Genius wimbo ulikuwa hujatoka ndio ukatoka akashoot, lakini yeye alikuwa na mpango wa haraka na video yake akairelease. Umeelewa? Alikiba akaona ah, mimi bwana nitaonekana nimeiga afu na mheshimu Genius na nini. Management ndio ikasema hapana Ali, hii video itatoka, tumetumia hela nyingi sana. Afu itaonekana so kweli tumefanya collab na Billnass, anaweza kaisi some type of way. Ndio ile video ikatolewa. Lakini isingekuwa hivyo Alikiba asingeitoa. Hivyo tu kwa sababu idea za wasanii zinagongana mara nyingi. Yeah man.
Basi sasa brother, mimi nakushukuru.
Ah, asante.